Only speak for 5 minutes as I will call the people who have seen the opportunity to be signed in. For those who are our new visitors, my name is John Mutua Manda. I joined BF Suma 2013. I became a senior crown leader after 7 months up to date. I've received all the awards that anybody can receive in BF Suma. Call them villas, cars, all the travels, and I continue to receive every year. My biggest or my work right now is to help you achieve the same. Many words has been spoken today, and I want just to summarize it by one word. The power to become. Kila mtu aseme the power to become. That power is given to everybody. Everybody sitting here, you have that power to become what you want to be. But the way to use it, hapo ndio tunapotelea. Hapo ndio tunafanya nini? The fuel to become what you want to be is faith and belief. And the third one will be focus, and everything will be yours. It's not. Najua umeona watu wako na vitu nyingi mpaka umejichukia mwenyewe, unaona ni kama kwenu hakuwezi kutoka mtu wa aina hiyo. That is what you think as you. Tuko pamoja. Chochote umetamani kuwa. Nikiwa Hilton leo nimekumbuka 1987, my first time to enter into this hotel, 1987. Some of you were not born. Tuko pamoja. Then I stood at the stage. Ile stage unaona iko pale ya matatu zile ziko pale. It was there still the same way. Haija change mpaka saa hii. Then I stood there nikaona swimming pool ya Hilton iko pale juu. Wazungu wakifurahia, wakiona mambo vile wanafanya. Mimi nikauliza Mungu nikiwa pale, kwani hawa watu ni wageni huku, they are enjoying their life, na mimi am a survivor. Actually nilikuwa nimetoka Kibera line 8, nikalipa shilingi, ilikuwa ni kama shilingi 5, nikakuja town. Na mfuko yangu nilikuwa na shilingi 100 mbele yangu na utajiri wangu wote. Then nikuuliza hiyo swali, kitu kikaniambia kwa akili ati you can be better than them. Kusikia hivyo niliwalk toward Hilton nikiwa na shilingi ngapi? Mlango ni ile ile, haija change since. Nikakuja pale, ule askari kulikuwa so busy, sio kama sai. Askari nikaangalia, maana angeniona nikiingia angeniruhusu, angenirudisha. Nika time akakuwa busy akiangalia magari ile inaingia pande ile, nikaingia Hilton hapa. Na nikaenda direct kwa menu. Nikakuta chai Na hiyo chai ni ile kikombe, you cannot call it a cup. Ilikuwa kitu kidogo sana, inauzwa 8 bob. Na kwa mfuko yangu niko na pesa ngapi? Na hiyo ndio utajiri wangu wote. Then nikaketi chini nikaitisha chai. Sasa nisifukuzwe. Na mimi sikuwa naitisha chai, nilikuwa nataka kuchukua hiyo maisha hao wazungu wanaishi. Na hapo ndio nataka ushikanishe the power to become. I started that day. Nikakunywa chai 4 hours. Saa ngapi? Nilikuwa nikiona wakipanda na hii stairs vile tumekuja, wengine wakiteremuka wanatoka nje, na mimi naangalia na naambia Mungu, nimesikia kitu na najua ni wewe umeniambia I can be better than them. Nikakunywa chai yangu nikamaliza, nikatoa 100 nikalipa, nikarudishiwa shilingi ngapi? Hiyo shilingi 20 singekudhubutu kuingia ngari tena, maana ndio ilikuwa kila kitu. Ilikuwa ni kule hiyo wiki yote na hiyo wiki ingine, siku ile nitapata advance, sijui hiyo wiki ya mbele. So I walked from here to Kibera line 8 walking, na ni saa 12, so nilifika huko kama inaelekea saa 3:30. Unajua maskini haogopi unanyang'anywa nini, unatembea tu hata kama ni usiku. Nikatembea nikafika huko, hiyo pesa yangu wakati huo iliweza kununua hata unga, inanunua mboga wiki mzima. Imagine ukitumia shilingi ngapi? 20. Wakati huo hiyo pesa ilikuwa pesa. Na nikaendelea na maisha yangu, lakini ndani yangu kuna kitu inaniambia mimi nitakuwa tajiri. Nikakaa nikakaa tangu 1987 mpaka 2004 ndio nilipatana na mtu akinipatia kikaratasi kinaongea kuhusu network marketing. Nikaenda nikaketi chini mahali nikasikiliza na nikatoa ile pesa ilikuwa kwa mfuko nikajiunga. Wakati huo sio BF Suma, lakini nikaweza kuweza kuelewa system inaitwa network. Nilifanya hiyo kazi, wale walikuwa wanajua ni networkers hawakuamini. Nilifanya nikakuja juu. Na baada ya muda wa miaka 7, maana nilipata ngari kwa hiyo kampuni nikiwa na mwaka mmoja. The power to become iko ndani yako and you can be anything. When after 7 years niliambiwa kuhusu BF Suma, nikasoma ile marketing plan mmefundishwa na Liz hapa. Na Liz amewafundisha na fashion ambayo kama uko hapa na utaingia leo ni shauri yako. Niliangalia hiyo marketing plan mpaka nyumba, nikafanya kama vile John the Baptist, sio John the Baptist, the Revelator alifanya wakati alipewa ile kitabu. Aliambiwaje? Aliambiwa ameze, ikiingia kwa tumbo itakuwa nini? Itakuwa chungu, lakini itakuwa ikitoka nini? Kwa mdomo itakuwa tamu, lakini kwa tumbo itakuwa nini? I took that marketing plan ikiwa kwa ukuta pale, nikaimeza kwa imani.
Plan. Leo hii tunaongea na wewe, hauhitaji hata kufundishwa hiyo marketing plan. Niangalie sasa, mimi ndio marketing plan. Kampuni zote ambazo mnatafuta au kuhangaikia huku nje ati kamekuja kapya au kamekuja ni hakuna ile ambayo inaweza kufika hata quarter ya BF Suma. Hakuna kampuni imewahi kupea mtu kitu kinaitwa villa. Kitu kinaitwa nini? Villa niko nazo ngapi? Ni wangapi wameona ile villa yangu iko Kitengela? Uko hapa umeenda umeona. Ni villa au ni nyumba? Nataka kuambia hivi. Don't waste time. Time is money. Waste that time bringing other people to understand what is BF Suma.
Yes.
And your life will change forever. Wale ambao nilikuwa na wao shule na nikabaki na wakaendelea, wameendelea wakapata madigrii na kila kitu ambayo ingeweza kupatikana kwa elimu, lakini wanaendesha Toyota Corolla. Tuko pamoja? Wanaendesha nini? Na hiyo Toyota Corolla ni ya loan. Unaona? Nikiingia kwa stage hivi na Range Rover, hata kabla sijaonekana sura, wanasema huyo ni mwana Amanda. Your name can be changed in a way that hata wale ambao hawakukuheshimu wakati ule, kwa sasa watakusalimia kwa heshima. It can happen to you. Na hakuna limitation. Is to everybody as long as you believe. Tuko pamoja? Tuko na system ambayo kampuni yenyewe imepanga kila kitu, na I can tell you, na utaniambia kama uko hapa na wewe uko kwa kampuni nyingine. Kampuni ya BF Suma ikiona uko karibu kuwin any prize, wanakutafuta, wanakupigia simu, wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, ndio uweze kupata nini hiki. Au wengine hata pointi moja wanataka upoteze, you miss it. Ni kweli si kweli? So ile kampuni ambayo tunafanya kazi naye, you don't need to waste time to look for anything else, maana iko na kila kitu na utapata kila kitu as long as unafanya kazi. And the beauty is we are working as a team to make everybody achieve. Nikimaliza, ni wangapi wameona biashara? Wangapi? Na naongea na wageni, sio members. Wangapi wameona biashara? Inua hivi, maana unainulia Mungu, sio mimi. Good. Hebu wekeni mkono chini. Ni wangapi wako tayari? Tunaanza sasa hivi. Tunaanza hivi, tayari? Naomba usimame. Naomba usimame mahali ulipo. To start right now.